Katika kuadhimisha miaka 63 ya uhuru wa Tanzania bara, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan leo Disemba 9 mwaka 2024 ametoa msamaha kwa wafungwa 1548, ambapo wafungwa 22 kati yao wanaachiliwa huru tarehe 9 Disemba mwaka huu na 1526 wanabaki gerezani kumalizia sehemu ya kifungo kilichobaki baada ya kupewa msamaha huu. Taarifa hiyo imetolewa leo na naibu waziri wa mambo ya ndani, ambapo miongoni mwa wafungwa waliopata msamaha huo wa rais ni wafungwa waliohukumiwa adhabu ya kifungo cha kuanzia miaka 2 na kuendelea, ambao wametumia robo ya adhabu zao gerezani na walioingia gerezani kabla ya tarehe 19 Oktoba mwaka 2024. Wengine ni wafungwa wagonjwa wenye magonjwa ya kudumu au sugu ambao wapo kwenye hatua ya mwisho, yani terminal stage. Wengine ni wafungwa wazee wenye umri wa miaka 70 au zaidi. Umri huo umethibitishwa na jopo la waganga chini ya mganga mkuu wa mkoa au mganga mkuu wa wilaya. Vile vile wengine ni wafungwa wa kike walioingia na ujauzito gerezani au wenye watoto wanaonyonya, wafungwa wenye ulemavu wa akili na mwili wasio na uwezo wa kufanya kazi. Ulemavu huo umethibitishwa na jopo la waganga chini ya wenyekiti wa mganga mkuu. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.